Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flora Joseph Mboya, nimetokea Sombetini. Namshukuru Mungu, huwa nakuja kuabudu kwa madhabahu hii. Kila nikija lazima nichukue mafuta na maji. Sasa kuna siku nabii alisema tulete vyeti, japokuwa nilikuwa na kazi lakini walikuwa walipi vizuri. Nikaa nimekuja na vyeti vyangu nikimwomba Mungu, Mungu naomba unipe kazi nzuri ambayo atalipa vizuri. Nilipokuja na vile vyeti, kuna mtu akatoa shuhuda kwamba amepata kazi. Mchungaji akasema tutoe sadaka ya kuambatanisha na madhabahu.
Sadaka ile ya kujiunganisha na ushuhuda.
Ndio. Sasa baada ya kuja hapa nikakaa baada ya wiki moja, kuna mahali nilikuwa nimepelekaga barua na nasikia historia yao wanachukua tu watu wenye degree, lakini mimi nilikuwa na diploma. Kwa bahati mbaya akanipigia simu, wananiita kwenye interview na nikaa naogopa kweli, lakini ndani nilikuwa na mafuta kutoka kwa NABII JOE. Nikabeba yale mafuta, nikaomba ruhusa kule nilipokuwa kazini, nikaenda Morogoro. Interview kwa siku tatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Lakini kwa sababu nilikuwa kazini, nikaomba simu nihudhurie siku ya Jumatano, maana Jumanne ndo nilifunga safari nikaenda. Nilipofika nikapaka mafuta usoni, nikasema yeye Mungu naomba unisaidie wasije akagundua kwamba ni diploma na sio degree. Nilipofika nikafanywa interview, ilikuwa tufanywe ile Jumatano na ile Alhamisi, lakini kwa kupitia yale mafuta nilifanywa ile siku moja tu ya Jumatano na nikakubaliwa, nikapewa reporting day.
Amen. Kwa hiyo baada ya ulikanyaga mafuta au ulichukua mafuta kwenda kuyatumia?
Nilichukua mafuta nikayapaka usoni, nikaambia Mungu naomba unisaidie, kwa sababu nilikuwa nimeomba ruhusa nisihudhurie siku nyingi, hii siku moja tu.
Ulichukua mafuta
Na wale niliowakuta ambao walikuwa wanataka malize siku tatu niliwaacha.
lakini
Mimi nilienda nikafanya interview siku moja.
sawa sawa. Na baada ya kuchukua mafuta pia ukajiungamanisha na ushuhuda wakati wenzako wanashuhudia, na Mungu bado alikuwa hajafanya jambo.
Bado.
Na kwa kupitia sadaka ya ushuhuda na yale mafuta uliochukua na kwenda kuyatumia, Mungu amekupa kibali katika kile ulichokiomba. Hebu mshangilie kwa makofi na vingine.
Mungu amenipa kibali.
Kuna siri sana pale ambapo unaisikia sauti ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anaposimama kwenye madhabahu na kukuambia kwamba njoo jiungamanishe na ushuhuda, shika sadaka yako ya kujiungamanisha na ushuhuda, maana kwamba anakulazimishia kupokea kitu ambacho yamkini ungetakiwa kukipokea, lakini kwa kutokujua kwako unakipokea. Bwana asifiwe sana. Kuna siri sana kujiungamanisha na nini? Na shuhuda. Kwa nini? Kwa sababu tayari unaamini kwamba aliyefanya kwenye madhabahu si mwanadamu bali ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yoyote yule ambaye yuko kwenye madhabahu, kwenye huduma siku ya leo, na unaamini kabisa kwamba yuko Mungu anayetenda na bado Mungu hajatenda mpaka sasa hivi, hebu chukua sadaka yako, njoo jiungamanishe na ushuhuda. Njoo jiungamanishe na ushuhuda. Maana ninaamini kabisa baada ya kutoka hapa leo kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya juu ya maisha yako ambacho si cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Hebu mshangilie tena Yesu kwa ajili ya huyu dada. Ehe, baada ya hapo
Baada ya hapo ndo nilipopaka yale mafuta ndo nimepewa reporting day, siku ya kwenda kuripoti kazini.
umepata kazi. Mungu akubariki sana.
Asante.
Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasali hapa hivi kwa babangu na bibi yao. Sasa kila siku najiuliza hawa watu wanasema
Samani, utuambie jina lako ni nani? Majina yako mawili. Alafu umetokea wapi?
majina naitwa Mariamu Emmanuel, natokea Sinoni.
Umetokea Sinoni.
Sinoni.
Karibu.
Ile siku ya Alhamisi ya kurarua wachawi, nilichukua karatasi pale vile nikaja, ndio.
Siku ya kuwaranda wachawi. Ndio.
Nikachukua karatasi nikasema leo Mungu naomba nikakuone kupitia madhabahu ya babangu na bibi.
Ndio.
Nikachukua nikawaranda wale, nikawaandika wale wote ambao ninawajua. Cha kushangaza ambao nilikuwa na pointi kwenye ile karatasi sio yeye, bali ni mwingine ambao pia ni ndugu yetu ambaye yuko upande wa babangu.
Ndio.
Ila pia hata yeye ananenea sana vibaya familia yetu. Juzi ninavyokuambia amefariki na tayari kashazikwa.
Amen.
Nikasema kweli Mungu wa babangu Nabii Joe unatenda na unajibu kwa moto.
Ngoja, inawezekana bado watu hawajakuelewa. Yaani yule uliye mranda kwenye lile karatasi hakuwa yeye,
Ndio. Ndio yule ambaye nilikuwa nimempointing, so yeye ila ni mtoto wake.
ila ni mtoto wake.
Ndio.
Mtoto wake ndio ulimranda.
Ndio, wote niliwaranda.
Wote uliwaranda.
Ndio.
Ehe.
Nilivyomranda mama na mtoto, nikasema hivi, hawa kila mmoja huwa anafuatilia familia yetu sana na
Wanafuatilia familia yenu sana.
Kwa maneno mabaya na nini, alafu wanaongea kwa kujiamini.
Ndio.
Nikasema mimi nasali pale Swahili, Mungu atanitendea iko siku nitajibiwa.
Amen. Kwa hiyo baada ya kumranda sasa hivi yule mtu amekufa na mmeshamzika.
Ndio. Kaziko huko Moshi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie neno moja upate kuelewa. Madhabahu hii huwa sisi hatuombi maombi ya kuua watu. Lakini yeyote yule ambaye amenena vibaya juu ya maisha yako, yeyote ambaye amefanya vibaya juu ya familia yako, kwa kupitia madhabahu hii na Mungu wa madhabahu hii, tutakachokiomba mbele za Mungu ni Mungu aingilie kati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia imesema kwamba tusimwache mwanamke mchawi kufanyeje? Kuishi. Sasa sisi hatutamwombea afe. Sisi tutaomba kwa Mungu, Mungu aingilie kati. Yeye Mungu atajua atafanyaje. Bwana asifiwe sana. Na huyu binti alivyokuja aliranda, hakuandika mtu afe, bali aliwaranda maadui zake wote wanaomtesa. Sasa Mungu alivyojibu amejibu anavyotaka, kwa maana hakuna mtu mwenye uwezo wa kumpangia Mungu mapigo atakayoachilia juu ya wabaya wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoachilia mapigo, haangalii anaachilia pigo la namna gani. Haangalii anawajibu maadui zako kwa namna gani. Hatawajibu kwa namna ya kushangaza, na kila atakachokifanya Mungu juu yako atakushangaza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini hii madhabahu? Wangapi wanamwamini Mungu wa madhabahu hii? Kama unaamini kwamba Mungu aliyetenda kwa huyu hata wewe atatenda, jiungamanishe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiungamanishe na huu ushuhuda. Ehe.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Nilichukua sukari. Kuna mtoto wangu wa kiume huwa anasumbua sana. Yaani hata usiku halali, huwa na ndoto mbaya, naota na kulia usiku. Nikasema nilikuwa nishachukua maji, nikasema ngoja nichukue tena na sukari.
Ndio.
Nikachukua ile maji nikaombea, nikachanganya na ile sukari. Nikasema Mungu leo nitakuona. Kweli usiku ule nilivyolala mtoto wangu akashtuka, alianza tena kulia. Mara nyau akatoka huko juu ya bati, akaanguka hapo chini na akafa. Lakini sikupiga picha maana simu yangu iliharibika. Ila nashukuru Mungu sana kwa sababu nimeona kilichokuwa kinamtesa yule mtoto kupitia sukari na maji.
Amen. Kwa hiyo mtoto sasa hivi analala vizuri.
Hana shida, hata nilikuwa nimempeleka ile baby class, haelewi, yani hata ukimuuliza unachosoma huko shuleni nini hajui. Lakini namshukuru Mungu, jana nikamuuliza mmesoma nini, akanihesabia 1 mpaka 10 kwa Kiingereza mwenyewe na sijamfundisha.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwe sana. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda. Tupungiane mkono. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Neema Loshilu, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii. Amekuwa hadi akinitetea hadi siku hadi miezi. Nina ushuhuda mbili. Hii mwezi kuanzia tarehe 1 nilikuwa naumwa. Nimeumwa tu ghafla ikawa tumbo, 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 nikameza dawa, nikaenda hospitalini nikaambiwa typhoid. Nikatumia yale madawa lakini baada hajasikia nikaendelea na maumivu. Lakini juzi nikanyanyua simu nikampigia Pastor David. Nikamwambia naumwa tumbo lakini sijaelewa ni nini. Akaniambia nitakuombea. Na lingine ilikuwa nikilala nasikia kichwa maumivu pande moja. Nikasema hii maumivu imetoka wapi? Nikaenda tena nikapimwa, nikaambiwa una pressure. Nikasema sikubaliani na ile hali. Kwa vile niko madhabahu sahihi na Mungu amenitendea mambo makubwa, sikubaliani na pepo la pressure kabisa. Kwa sababu kuna wakati nimedaiwa, nikadaiwa hela nyingi sana na sina kazi, sina mbele na nyuma, lakini sijapata pressure. Nikaja hii madhabahu, Mungu akalipa madeni yote, Akanibadilishia maisha, nikanunua na gari. Sasa pressure imetoka wapi? Nikawa nina ushawishi sana, naongea na Mungu, nikamwambia ametoka wapi wakati niko kwenye raha. Nikamuuliza pressure imetoka wapi? Nikawa sasa ile maswali.
Ndio.
Nikasema ngoja nimpigie Devi, akaniambia sasa hiyo sio pressure, hiyo ni roho. Nikamwambia sasa nitafanyaje? Akaniambia mpigie baba. Nikamwambia naogopa, sitakagi nimtese baba. Akaniambia mpigie, hiyo ni shetani, mpigie. Nikanyanyua simu natetemeka. Lakini nikisikia nampigia baba simu, kwa sababu sijajua kuandika message, natetemeka hivi.
Ile roho ya hofu.
Nikasema sasa nakuja kumtesa baba yangu kwa sababu sitaki apate mawazo kwa ajili yangu. Nikawa natetemeka, nikasema nikimpigia, nikimuelewesha, nikimwambia atakuwaje? Nikapiga simu, lakini nimepiga na namba ya Airtel. Ikawa baba hajapokea. Nikasema asante kwa sababu hajapokea, lakini nimepokea uponyaji. Nikapokea kabisa, nikawa mzima kuanzia saa hiyo mpaka saa hii.
Amen.
Mimi ni mzima.
Kwa hiyo baada ya kupiga simu na ikaita pasipo kupokelewa, kwa ile imani ulikuwa nayo, Mungu akakufungua kwa kupitia namba ya simu tu.
Ikawa baba hajapokea, akanifungua kupitia namba ya simu na hajapokea. Nimetetemeka hivi, nikawa natetemeka, natetemeka, nikasimama natetemeka mwenyewe. Nikasema mbona nikipiga hii simu ya baba natetemeka kwa nini? Lakini baba hajapokea. Nikamshukuru Mungu hajapokea, lakini nimepona kabisa.
Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama umeelewa ushuhuda wa huyu mama. Kwanza, jambo la kwanza ni lazima utambue huyu mama moyo wake upo kwenye madhabahu. Jambo la kwanza, moyo wake upo kwenye madhabahu. Lakini jambo la pili, ana nidhamu ya watumishi. Yaani ile nidhamu na ile hofu ya kiungu juu ya mtumishi wa Mungu iko ndani yake. Na kwa kupitia hilo tu ndilo ambalo limesababisha Mungu akamponya hata pasipo kuwekea mikono. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kupitia hicho tu ndicho kimesababisha Mungu akamponya huyu mama hata pasipo kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mwanadamu yoyote, Mkristo yoyote, ili ufanikiwe lazima uwe na nidhamu juu ya watumishi wa Mungu. Lazima uwe na hofu ya Mungu juu ya watumishi wa Mungu. Na ukiwa ni mtu na hiyo, shetani hawezi kuyachezea maisha yako. Kwa sababu muda wowote yule mtumishi, yale maombi anayeomba, na kwa sababu unamheshimu na kwa sababu unamtii na kumwogopa, yani si maanishi kwamba umuogope kupitiliza, hapana. Yani tunapaswa kuwa na kiasi. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuwa na kiasi. Kwa hiyo hekima iliyoko ndani ya huyu mama ndio imesababisha uponyaji wake. Lazima mwanadamu mwenye ufahamu kujifunza kwa kupitia huyu mama. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mama, sasa hivi maisha yako yako vizuri.
Nimepona kabisa.
Hauna pressure tena.
Sina pressure kabisa.
Hakuna ugonjwa wowote.
Sina, yani niko vizuri.
Mungu akubariki sana.
Lingine ushuhuda lingine kwa ajili ya Jumapili.
Ndio.
Nilikuja kanisani Jumapili, lakini baadaye ikawa sasa kwenye redio mbeleni ilikuwa nahubiriwa kwa habari ya malaika ambayo kuleta yani mfupa aliyokufa akawa hai. Nikawa nakuja kweli, nikasema naenda na mimi leo mfupa yangu itakuwa hai, nataka nimuone kweli Mungu. Baadaye tukakaa, baba akahubiri vizuri, lakini ikafikia mahali akasema fungeni macho, nani anataka kumuona malaika?
Ndio.
Kwa kiherehere yangu nikasema nataka nione malaika. Nikataka kweli, nataka nione, kwa sababu nitakaje kama sijamuona anaye nilindaga? Ndio sasa nikakaa, wakasema funga macho. Kweli nikafunga, nikaenda kule mwisho, nilikuwa mbele, nikatoka nikaenda mwisho kwa ajili ya furugu wa watu. Nikawa namuomba Mungu, naomba nione malaika.
Ndio.
Akamuita mchungaji Amwene ili amuombee aone malaika.
Sawa.
Akaombewa sasa, mchungaji Amwene akawa amelala chini. Na mimi naomba, naomba na kasana. Nikaona kitu ambayo sijawahi kuona. Siku hiyo hata nimeitwa madhabahuni, lakini nimeshindwa kuongea. Nimeongea lakini sijaongea kama nilivyoongea kwa ajili ya kupanic na kuogopa.
Kama hukuongea kama ulivyoona. Hebu tuambie ni kitu gani umeona?
Sasa siku hiyo kuna mama moja akaulizwa, Akasema kuna malaika ameona ametoka hapa ofisi ya baba, na kweli na mimi nimeona.
Ndio.
Hiyo malaika ndio malaika mkubwa. Ana upanga lirefu yenye moto.
Ndio.
Hiyo moto yani akinyanyua hivi, hiyo moto inakuwa kubwa. Malaika zingine anatoka huku, lakini wale haina moto, anayo mwanga mkali. Alafu malaika zingine wamekaa mwisho ya kanisa. Kwa hiyo huyu malaika hapa akitoka, yule malaika wa mwisho wa kanisa ndio ulinzi wa kanisa.
Hebu mshangilie tena Yesu kwa ajili ya huyu mama. Shangilia kama una imani. Wangapi siku ya kesho watakuwepo? Ngoja kwanza. Wangapi siku ya kesho watakuwepo? Kile alichokifanya baba siku, kile alichokifanya Mungu siku ya Jumapili ya wiki iliyopita, kesho kitajirudia zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu hawaamini. Kuna watu hawaamini. Wakati malaika akishuka, akimshukia Yusufu, akimpa habari ya mke wake mtarajiwa kubeba ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakuwa katika uhalisia wa kimwili. Bwana asifiwe sana. Hakuwa katika uhalisia wa kimwili. Lazima kuna kitu ambacho Mungu alikifanya ndani yake. Kuna kitu kiliondoka kwenye macho, na baada ya kile kitu kuondoka kwenye macho, ndipo alianza kuona na kusikia. Bwana asifiwe sana. Ndipo alianza kuona na kufanyaje? Na kusikia. Ndio maana huyu mama aliamini. Yaani kitu cha kwanza aliondoa ukawaida wa kidunia, akapokea imani, akaamini, akasema hebu ngoja hata niwe kierere tu. Akafumba macho na akaona. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanatamani kumuona malaika siku ya kesho? Nawe utamuona kwa jina la Yesu. Baada ya kuona mama.
Sasa nilipoona hao la malaika wanayolinda kanisa, kuna malaika wamekaa pale wanalinda kanisa. Wanapolinda kanisa, kila mtu, watu wamegandamizwa. Kwa hiyo wao malaika enye ulinzi ndiye anatoa kila watu ili wasigandamizwe tena, watu wawe huru. Nikawa sasa natafakari, nikasema nimekuja kuchokoza na nimeona.
Nimekuja kuchokoza na nimeona.
Nikawa sasa nataka kutetemeka, nimetetemeka, nimepelekwa pale nje, nikahojiwa, nimekuja madhabahuni lakini sijaeleza kama nilivyoona, lakini nimesema lazima nieleze kama nilivyoona. Na nimeona hivyo hivyo. Nikaenda nyumbani, nikaendelea na maombi usiku, naendelea kuona vitu vikubwa, kwa sababu baadaye nikaoneshwa wazee ambayo wamevaa mablanketi mwekundu, alafu hao wazee wamechuchumaa. Wanachuchumaa, wako kwangu wananigandamiza. Lakini kuna malaika walionisimamia wakasema huyu sio wa kwenu tena.
Amen. Huyu si wa kwenu tena. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo umewekwa mwana wa Mungu si para yako. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo shetani amekuhifadhi si para yako. Amekugandamiza pamoja na wazee, maana kwamba mizimu ya kwao ilikuwa imemshikilia chini. Lakini yule malaika aliyemuona siku ya Jumapili, malaika huyo huyo ndiye alienda akaingilia kati tatizo alilokuwa nalo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ulioko mahali hapa lazima uwe na imani, kwa sababu mahali hapa ni mahali sahihi na ni mahali ambapo Mungu anapatumia ili kuyaokoa maisha ya watu kama nyie, ili kuyaokoa maisha ya wanaogandamizwa, ili kuokoa maisha ya wale waliofungwa. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini wale ambao kesho watakuwepo, ninaamini itakuwa ndio siku ya matatizo yao kuisha. Bwana asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya ushuhuda huyu mama. Ndio mama.
Ndio sasa nikaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu nimetolewa kwenye magandamizo. Nikamshukuru Mungu wa baba yangu Nabii Joe. Na ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu amenionyesha, na nikiendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu nitaendelea kuona mambo makubwa Naambia watu walioko hapa, kama umechagua ukaja hii madhabahu, kama una shida, kama una madeni, mimi nimekuja nikiwa na madeni, mimi nimekuja nikiwa na maswali, lakini maswali yangu yote imefutwa.
makubwa na mengi zaidi. Ndio. Naam. Amen.
Na nimekuja na madeni sasa hivi sina madeni kabisa.
Ndio.
Ninaendesha gari ambayo imetoka kwenye hii madhabahu.
Hey, hebu mshangilie Yesu tena. Hebu rudia tena.
Ushuhuda. Unafanyaje mama?
Nimesema nimekuja nikiwa na madeni.
Umekuja ukiwa unadaiwa.
Nimekuja sina amani.
Umekuja ukiwa huna amani.
Sina kitu chochote. Ilikuwa nikiambiwa leta shilingi 100, sina kabisa.
Ulikuwa huna. Ndio.
Na ninadaiwa milioni 5 kila mwezi nirudishe kila milioni 140,000 mara hiyo hiyo, na sina kazi kabisa.
Umesema bilioni milioni.
Milioni 5
Milioni 5. Ndio.
Ya riba. Hakuna mtu ambaye hajui hela kikundi. Ya kikundi si mnajua eh?
Ndio.
Ndio ikawa kila mwezi natakiwa nirudishe 140,000. Mungu akaja akanitetea, akaniletea malaika. Nikarudisha hiyo riba, nikalipa madeni.
Ndio.
Madeni ikabadilika ikawa gari.
Hebu mshangilie tena Yesu kama umeamini. Amesema hivi, yani kutoka kudaiwa. Sikiliza, sio kudaiwa, kutoka utupu, yani kutokuwa na kitu kabisa, yani patupu. Yani kutoka zero. Amen. Mpaka kwenda kulipa madeni, na baada ya kulipa madeni, yale madeni yakabadilika yakawa usafiri. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kufika kwenye madhabahu kuna kitu ambacho Mungu alikifanya. Yaani kuna ambapo si paraa pake ambapo shetani alikuwa amemweka. Sasa ametolewa, ameingizwa kwenye raha. Alipoingizwa kwenye raha, uchungu ukaondolewa, mateso yakaondolewa, kilio kikaondolewa, Mungu akampa furaha. Furaha kwa jina la Yesu. Nasema pokea furaha. Nasema pokea furaha. Nasema pokea furaha. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa ushuhuda huu? Ushuhuda wako umenibariki. Bwana asifiwe sana. Mimi siamini, ngoja kwamba nikwambie, siamini kwamba kila aliyekaa mahali hapa amekalia furaha. Bwana asifiwe sana. Umekalia kiti cha baraka, lakini kila aliyeingia kwenye lile geti ana swali kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kila aliyevuka lile geti ana swali, na hili swali linahitaji majibu. Bwana asifiwe sana. Na tena hayo majibu si ya kesho, unahitaji leo leo. Mungu akupe jibu la kile ambacho umekuja kutafuta mahali hapa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mama, ushuhuda wako ni mzuri sana. Hebu urudie tena waelewa hao watu.
Bwana asifiwe. Nimesema nimekuja hii madhabahu nina madeni
Ndio.
milioni 5.
Milioni 5 anadaiwa.
Kila milioni unarudisha 140,000.
Kila milioni anarudisha 140,000.
Sina kazi, sina biashara, wala mtu akiniambia twende sokoni sitaki kabisa.
Ndio.
Na sina amani. Kwa sababu utapataje amani wakati unadaiwa na huna mtu akusaidia?
Unadaiwa. Sawa. Ndio.
Lakini nilipokanyaga hii madhabahu,
Ulipokanyaga hii madhabahu,
na sio muda, ni miaka 3, hii ni mwaka 3 nikiwa kwenye hii madhabahu.
na huu ni mwaka wa 3. Ndio.
Nilipoingia kwenye hii madhabahu, kitu cha kwanza Mungu amenipa amani. Ya pili, Mungu amenilipia madeni. Nikalipa riba, nikalipa madeni yote, sidaiwi. Yale madeni ikabadilika ikawa gari.
Ikawa gari.
Kwa hiyo sasa hivi nina usafiri yangu mwenyewe.
Hallelujah. Hebu sema ikawa gari. Ikawa gari. Wangapi wanataka kubarikiwa siku ya leo? Ngoja kwanza ni wangapi wenye huzuni? Yaani ni wangapi ambao kuna vitu vinawatesa ndani yao? Ni wangapi? Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Naomba usimame. Simama. Wewe ambaye unajua kabisa ndani yako kuna jambo ambalo hauna majibu, yaani hauna jibu. Hauna jibu kabisa. Simama kwa miguu yako. Ndani yako kuna kitu. Yaani kuna jambo ambalo hauna jibu. Haujui ufanyeje. Yaani umeshazunguka, imetosha. Yaani imetosha kabisa. Simama kwa miguu yako. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Ninaomba uliyesimama usikae. Shika sadaka yako. Njoo kwa madhabahu. Yaani kimbia kwenye madhabahu haraka. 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 Kumbuka huwa neno alimpotei nabii. Ndio maana nabii aliyesimama kwenye madhabahu akazungumza kwa habari ya kufanikiwa kwako, neno alilonena halitapotea. Kila alichosema hakitapotea. Ndio maana huyu mama aliamini Hakuwa na kitu chochote. Hakuwa na fedha tofauti na madeni. Yaani badala ya fedha ni madeni. Badala ya heshima ni kuaibika. Bwana asifiwe sana. Badala ya kuinuliwa ni kushushwa. Yawezekana biashara zake zingeuzwa. Yawezekana mali zake zingetaifishwa. Yawezekana angenyang'anywa nyumba kwa sababu ya mkopo. Lakini baada ya kuinua imani yake na kujiungamanisha na hii madhabahu na kusema Mungu sasa yatosha, geuza adhabu hii, geuza aibu hii. Na baada ya Mungu kusikia, akageuza aibu ikawa furaha. Akageuza kilio ikawa furaha. Akageuza machozi yakawa kicheko. Ni wangapi wenye imani kama huyu mama? Ni wangapi wanataka kumwona Mungu kama huyu mama? Ni wangapi wanataka kubarikiwa kama huyu mama? Nataka kuona imani ya watakatifu. Nataka kuona imani. Amen. Baada ya hapo mama,
Nikawa sasa na mimi niko nina mtaji wangu.
ndio
Sasa hivi nina mtaji wangu, sidaiwi.
sasa hivi una mtaji. Kwanza sasa hivi una gari la kwako mwenyewe
Na gari na nina mtaji wangu mwenyewe.
na mtaji wako mwenyewe.
Kwa hiyo mimi naambia watu hao wa Mungu, wewe uliokanyaga hii madhabahu, kama unadaiwa, kama umekosa maelekeo, tulia hapa, utapata na utashuhudia mbele ya Mungu.
Ndio uliyekanyaga hii madhabahu, kama unadaiwa, kama umekosa mwelekeo, tulia hapa utapata. Na baada ya kupata, sikiliza, amesema tulia hapa maana utapata, na baada ya kupata utashuhudia mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rebecca Filimoni, nimetokea Uswahilini. Nimekuwa nikihudhuria mara kwa mara hapa na Mungu amenitendea mambo mengi sana, lakini nitashuhudia shuhuda mbili.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto, baba yangu aliyefariki akinitokea kwenye ndoto.
Yes.
Siku moja niko kijijini ambapo ni Shinyanga. Baba yangu akanitokea kwenye ndoto ambaye aliyefariki ana miaka 3. Baada ya hapo baba yangu na Bijo alitokea pembeni akiwa na mtumishi mwingine ambaye ni yule.
Devi.
Ndio. Wakaniweka katikati, alafu baba yangu aliyefariki wakamweka pembeni.
Ndio.
Na Bijo akamnyoshia mkono. Akamwambia huyu ni mtoto wangu, muache. Kuanzia siku ile babangu sijamuona tena akinitokea kwenye ndoto.
Amen. Shangilie tena Yesu.
Ushuhuda wa pili.
Naomba relax, ngoja kwanza. Naomba urelax, jiachie. Yaani ona kama upo pale sebuleni nyumbani kwako. Usiwe na pressure. Hiyo pressure ndio inasababisha unashindwa hata kupumua. Yaani zungumza kama unazungumza kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mahali hapa kumbe panatisha eh? Panatisha eh? Usiogope kwa sababu uko mahali salama. Yaani mtoto aliyoko kwenye miguu ya baba yake hawezi kuwa na hofu. Amen.
Ushuhuda wa pili. Bibi yangu aliumwa akiwa na miaka 2, yupo kitandani. Nilisafiri hapa kwenda kijijini, nikapeleka mafuta. Laudi ya mwisho mama yangu alinipigia simu nikiwa Arusha. Akaniambia bibi yako amekata roho. Yaani sasa hivi yuko nani ya mwisho kabisa. Nikasema si niwaletea mafuta? Naombeni yale mafuta mpake. Kile kichupa kilichoandikwa kibali. Alimpaka yale mafuta. Alipompaka bibi yangu alinyanyuka kitandani na alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani.
Hebu shangilia tena kwa Yesu. Shangilia tena. Hayo makofi bado. Nataka kusikia shangwe, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mtu ambaye alikuwa anakata roho kwa kupakwa mafuta tu akashuka na kitandani akatembea kwa miguu yake. Si kawaida. Hivi unaamini, unaelewa nini, unajifunza nini unaposikia shuhuda kama hizi? Ngoja nikwambie, unajifunza nini ndani ya moyo wako? Unajenga kitu gani? Siamini kama unaweza ukapoteza imani. Siamini kama utawaza kama ulivyokuwa unaingia. Ninaamini utapokea jambo jipya katika jina la Yesu.
Wakampaka mafuta, alipompaka mafuta akanyanyuka. Aliponyanyuka akauliza, mafuta yametoka wapi?
Haya mafuta yametoka wapi?
Akamwambia wewe tumia haya mafuta. Bibi yangu ametumia mafuta. Yaani sasa hivi anakula mwenyewe, ananyanyuka mwenyewe.
Yaani kila kitu anaongea. Ndio jana wakanipigia simu. Yale mafuta uliotuletea tunataka tena tukutumie hela, utuletee tena utumie kutoka huku Arusha kwenda kijijini. Nikasema asante sana.
Amen. Bwana asifiwe. Alafu unasikia mtu anakuambia, watu wanakanyaga mafuta, wanapenda mafuta kwa sababu pastor alisema hawana ufahamu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Hawana ufahamu. Yaani bado ni wachanga. Yaani kama ni kundi ambalo lingerudishwa darasani, si darasa la saba, ni chekechea. Bwana asifiwe sana. Yaani ni chekechea. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo Nabii Joe hawezi fika, lakini ataombea mafuta yatafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ambapo Nabii Joe hataingia. Kwa nini? Kwa sababu ana majukumu mengi. Kuna watu wanaomsubiri, ni watu wengi ambao anatakiwa wahudumiwe. Lakini atakapoombea maji, atakapoombea mafuta, yale mafuta yatafika. Bwana asifiwe sana. Hatuamini kwamba mafuta ni Mungu, lakini mafuta yana nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mafuta si Yesu, lakini damu ya Yesu iko ndani ya mafuta. Haleluya. Kwani wale malaika waliopigana vita walishindaje? Biblia inasema walipigana vita, walishinda, lakini si kwa ushindi wao, si kwa silaha zao, kwa damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu ilihusikaje? Hatujui. Ina maana ilitoka ndani ya Yesu? Hatujui. Lakini damu ya Yesu ilihusika, akashinda. Bwana asifiwe sana. Maana ya kwamba wakati malaika wanapigana, na damu ya Yesu ilikuwa inazunguka, inapigana na maadui, inapigana na wachawi, inapigana na waganga, ndipo ushindi ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchawi anaamini unga, anakuja nao anarusha ukutani, anaingia ndani. Kwa nini tusiamini mafuta? Kwa nini tusiamini maji? Kwa nini tusiamini? Wangapi watachukua mafuta leo? Wangapi watachukua maji leo? Imani yako ndio ukombozi wako. Ehe.
Ushuhuda wangu umeishia hapo. Mungu awabariki sana.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hilda John Malisa. Nimetokea Murieti.
Murieti, yes. Karibu.
Ndio. Mimi juzi ndo siku yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Lakini namshukuru Mungu sana. Nilikutana na kaka mmoja kwenye gari. Na chanzo ni mtoto wangu. Aliniuliza juu ya mtoto. Mtoto kafanya nini mkono? Nikamwambia ameungua. Ni kwa nini umekuja sasa umempaka ni dawa gani? Nikamuelezea dawa nilizompaka zote. Akaniambia kwa sababu gani sasa umempaka hadi manyoya ya sungura yameshindikana, chochote kimeshindikana. Nikamwambia ndio. Usiku anaamkaga anasema kwamba inzi wanamsumbua. Akaniambia hebu nikuagizie sehemu ya kwenda. Kiukweli aliniagizia nikafika mahali hapa. Nikamshukuru Mungu kweli kwa kufika, kwa kuagiziwa tu nikafika. Nimefika siku hiyo nikaingia, nikakuta hiyo kurarua wachawi, nikaandika. Baadaye nikamshikisha mtoto wangu madhabahuni. Nikamwambia Mungu wa mahali hapa, wa Nabii Joe, naomba umponye mtoto wangu. Sina chochote lakini naomba umponye mtoto wangu. Tukaondoka. Tumefika nyumbani, ni unatakiwa umsafishe. Nikamsafisha. Ile usiku kuanzia nimemsafisha ile saa 4 sikulala mpaka muda wa saa 8. Mtoto wangu wa kwanza akaamka akaniambia, mama, si uombe? Nikamwambia mwanangu naomba lakini sioni leo kwamba mtoto wangu mbona mdogo wako mbona haponi? Maumivu ndo yanazidi. Akaniambia mama, jitahidi. Mtoto ananiambia mama, mkono unakatika, mama mkono unaniuma. Yuko pale hata akikuonyesha hivi unaogopa. Akaniambia mama, omba. Nikamwambia Mungu wa Nabii Joe, tuliza haya maumivu, maana nimechoka. Mtoto anasumbuka sana na nimechoka kumuosha. Kiukweli ilikuwa ni saa 9 nimeamka mimi na kaka yangu. Tukamwangalia, tukaomba, nikamuomba kweli, nikamwambia Mungu mtulize. Mungu wa Nabii Joe, nimekuta leo. Wale wanaomchezeaga mtoto wangu leo iwe mwisho. Kiukweli alilala kuanzia ile saa 8 mpaka saa 4 asubuhi ndo akaamka.
Mshangilie tena Yesu. Akalala kuanzia saa ngapi?
8.
Saa 8 ya usiku mpaka saa 12.
Ndio. Saa 4 asubuhi.
Mpaka saa 4 ya asubuhi.
Sikutaka kumwamsha kwa sababu ya ule usiku.
Amen. Ndio.
Mimi nikawa sijalala mpaka ile saa 11 kumwangalia tu kwamba asije akanini akaamka.
Akaamka.
Maana kila akiamka kila siku damu unazikuta mkono mzima. Najiuliza ni kidonda gani kinachochokonolewa kila siku. Mwisho wake nikaamka ile asubuhi nikamwambia Mungu uliyemponya, sitaacha kukutolea shuhuda. Ni kweli nimeenda siku moja, lakini nitakutolea shuhuda.
Nitaenda kushuhudia.
Ndio.
Amen. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana dada. Hautapiga makofi kwa sababu si mchoyo wa kiroho. Acha kupiga. Hayo ya kulazimishwa hata siyataki. Hebu mshangilie Yesu kama una imani namna hiyo. Amen. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sabina Mbeyu, natokea Ibovi.
Ndio.
Mimi leo ni mara ya tatu kuhudhuria katika madhabahu hii.
Ni mara ya tatu. Ndio, karibu.
Mara ya kwanza nimefika mahali hapa, nilikuwa nina matatizo mengi mengi mengi, sipati hata kuelezea. Lakini pia nilikuwa sina amani, yani nilikuwa sina amani mahali popote, sina amani nyumbani, kwenye ndoa yangu shida, yani kwenye uchumi, biashara, yani kila kitu, yani nilikuwa sina amani. Lakini nilipofika mahali hapa nikasema, Mungu, nimefika mahali hapa, cha kwanza kabisa naomba unipe amani kabisa.
Cha kwanza kabisa, naomba unipe amani.
Nikasema amani, yani niliomba tu amani, nikasema nikipata amani hata hayo mengine Mungu utanijibu.
Ehe.
Na kweli nilipofika mahali hapa hiyo siku ya kwanza, basi nilipoondoka nikaja mara ya pili, ilikuwa ni siku ile ya kuombea wachawi ile.
Kurarua acha.
Basi siku hiyo tukaja tukaomba. Baada ya hapo, yani kashangaa tu amani, yani nina amani.
Una amani mpaka leo. Una amani.
Yani nina amani, nina raha. Nikasema naenda kumshuhudia Mungu.
Nyumbani mambo yamekaa vizuri.
Bado lakini
Yatakaa vizuri, lakini si una amani.
amani ninayo.
Hayajakaa vizuri sana, lakini si una amani.
Ndio.
Hata we Mungu atakupa amani kwa jina la Yesu. Ehe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, sasa nina amani. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, najua hata hayo mengine atanijibu.
Amen. Mungu akubariki sana. Watu wenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndio msingi, ndugu yangu. Kama una imani, yani utazunguka hapa. Yani utazunguka hapa. Utakuwa mtu kila mtumishi unamjua. Kwani kwa sababu una imani. Lakini kwa sababu dada yetu ana imani, anaamini kabisa kwamba hata kama hana amani, hata kama nyumbani hakueleweki, lakini kwa sababu yuko kwenye hii madhabahu, Mungu atafanya kitu juu ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi ambao kwenye ndoa zao hawana amani? Nyanyua tu, usiwe na aibu. Wangapi ambao kwenye ndoa zao kabisa hawana amani? Basi kwenye maisha yao hawana amani. Yaani from nowhere unajikuta hauna amani, hauna furaha, hauelewi, kila unachowaza hakifanikiwi, ukifanya hivi hakuna kinachotokea. Hebu nyosha mkono wako juu. Kama ni mtu unayekutwa na vitu vya namna hiyo, nyosha mkono wako juu. Hakuna, wote mko vizuri. Wote mko vizuri. Kama hauna amani kwenye familia yako, natangaza utakapoondoka kwenye hii geti, utakapotoka kwenye hii geti, utakapotoka kwenye madhabahu siku ya leo, ninaamini kabisa yote yamekwisha. Bwana asifiwe sana. Yote yamekwisha. Kwa sababu msingi wetu ni imani. Ndio maana tuko mahali hapa kwa imani. Hatupokei vitu tunavyoviona. Ndio maana ukija hapo ukimwambia baba yangu NABII JOE, mwambie baba nahitaji gari, naomba unipe gari. Hawezi akakupa gari yake. Hawezi akakuchukua akakupeleka hadi ya kwenda kununua gari. Hata kuombea. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu tunaongozwa kwa imani. Amen. Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi naitwa Grace Silayo.
Ndio. Unaita Grace Silayo.
Nimetokea Sanawari.
Umetokea Sanawari. Karibu Grace.
Ushuhuda wangu
Ndio.
ni wa juzi Jumapili. Nilivyokuwa hapa, baba alivyokuwa anasema kuhusu masuala ya mizimu, madhabahu zile za mizimu.
Mizimu, madhabahu zile za mizimu. Na uliletwa kwenye madhabahu.
Ndiyo.
Yes.
Nilivyotoka hapa nilifika nyumbani nilikutana na vita zaidi.
Ndio.
Usiku nimelala nikawa nimechanjwa.
Umechanjwa.
Nimechanjwa kabisa mpaka juzi nilikuja kuombewa hapa. Nilivyokuwa nimechanjwa asubuhi wakati naoga mkono ukawa unauma. Nikasema kwa nini nauma, mbona Mkono unaniuma sana. Nikarudi chumbani, nikajiangalia kwenye kioo, nikajikuta nina chale 4.
Chale 4.
4.
Umechanjwa saa ngapi haujui?
Sijui. Nikaoga vizuri, nilivyomaliza nikakuta nina chale, nikachukua yale maji ya ile baba alitupaga kipindi kile tulivyoingia ofisini. Nikajinyunyizia, nikajipulizia, nikapaka na mafuta, nikaondoka, nikaenda kazini. Nilivyoenda kazini, bosi akanipigia simu akanambia, Grace, hiyo nyumba make mimi ni fundi. Kesho mtu anatakiwa aingie, naomba ukanimalizie kazi yangu. Nikamwambia bosi, niko njiani ndo naenda. Nikampigia kijana wangu mmoja simu, manake kazi ilikuwa ni ya kumalizia tu. Kufika kule ile nachanganya rangi siwezi, mkono unaniuma. Nikatamka nikamwambia Mungu wa babangu na mimi Jo, nipiganie, nitetewe, ndo naye nijua.
Ndio.
Kidogo babangu akanijia mbele yangu akanambia, mwanangu, hizo roho zinazokufuatilia hazitakuweza tena.
Yaani baba yako yupi?
Babangu Nabii Joe.
Baba yetu Nabii Joe.
Ndio.
Akakutokea mbele yako.
Nikiwa
ukiwa umelala au
nikiwa pale pale kazini.
Ukiwa umelala au macho hivi.
Nikiwa macho nipo kazini hiyo Jumatatu.
Akakutokea mbele yako.
Akanitokea akanambia, mwanangu, katika partner wewe ni miongoni wa mwanangu.
ndio, Ndio.
Hizo roho hazitakufuatilia tena.
Hazitarudi tena.
Tena.
Ngoja nikwambie, hujaelewa au hujaelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nikakwambia hivi, wakati wewe unaendelea na mambo yako, baba yetu Nabii Joe yupo kwenye maombi anakuombea. Bwana asifiwe sana. Na siri ya kufanikiwa kwako yule baba anayo. Sijui kama unaelewa. Yaani siri ya kutoka wewe mahali ulipo kwenye shida, kwenye mateso, yule baba anayo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake uko ufalme ambao hauwezi kugeuzwa kwa mashauri ya kinywa cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndani yake uko ufalme ambao hakuna ufalme unaoweza kusimama mbele yake. Ndio maana ni lazima uwe na ufahamu wa ziada kuweza kutoka kwenye hilo tatizo. Baada ya hapo mama, nini kimetokea?
Baada ya hapo nilifanya kazi nikamaliza, nikamkabidhi bosi, nikaondoka, nikaja sikuyasikia Nikaja nyumbani.
Maumivu hukuyasikia tena.
Nilipokuja nyumbani nikalala.
Ndio.
Mtoto wangu kwanza akanipigia simu usiku akanambia mama, ambaye yuko form 2. Akanambia mama, ni kuna giza limenivaa. Sijajua hilo giza limenitokea wapi, kidogo ningeanguka ningevunjika mguu. Nikamwambia hapana, hautavunjika na utafanya mtihani utamaliza.
Amen.
Nikamaliza nikamwombea. Kidogo mtoto wangu ambaye yuko chuo Iringa akanipigia simu akaniambia mama, siko vizuri. Nikamwambia haina shida, nitakuombea, hivyo ni vita tu, najua vitakwisha. Nikalala. Kesho yake nikaamka nikasema Jumanne si nitakosa kufika hapa.
Ndio.
Nilikuwa na kazi ya kwenda kumalizia. Nikamalizia ile kazi kwenye muda wa saa 6, maana niliwahi asubuhi sana.
Ndio.
Nilimuomba ule mtu niwahi kwenda kuifanya hiyo kazi. Ilipofika saa 6 nikamaliza ile kazi. Na mtoto wangu wa darasa la 6 anatakiwa kutoka shule. Nikasema ngoja nibandike hii mboga hapa jikoni ili akitoka shule abandike ugali. Nikabandika ile mboga. Huwezi amini mtumishi, nyumba ili yani nilikuwa nabandika mboga kwenye gesi. Yaani mboga yote iliwaka moto, nyumba ikajaa moshi, alafu taa zote za umeme zinawaka. Nikasema huyu ni adui ananizuia ili nisiende kwenye yale madhabahu.
Zile madhabahu zinakupinga.
Nikaja nikamuomba Mungu. Nilimuomba Mungu kwa kweli, nilimuona Mungu.
Amen.
Alhamisi tena nikaja hapa.
Amen.
Siku ya Alhamisi nilivyokuja hapa, kwanza yale maji, kuna maji nilichukua Jumapili, yale maji niliyomwaga, nikamwambia Mungu, haya maji wanaotoa ushuhuda kwamba kuna mende, kuna panya, kuna vyura wanatoka, nami nataka nikamuone Mungu.
Na mimi nataka nikaone.
Na mimi nataka nikaone. Jana sasa, wakati jana sijatoka, sijaenda mahali popote.
Ndio.
Nikaa nafanya usafi, mvunguni ni kusafi, kila mahali ni kusafi. Nikaa nimekaa. Ni ushuhuda wa jana huo. Nimekaa. Kuna katoto kajirani kakaletwa na mamake, akaniambia naomba nishike mtoto wangu, niko kitandani nimelala. Nikamshika ule mtoto. Yule mtoto akachukua simu yangu, akaidumbukiza mvunguni. Kidogo mtoto wangu akatoka shule akaniambia mama, naomba simu yako niangalie. Nikamwambia simu mtoto akadumbukiza mvunguni. Nikaendelea kuiacha huko huko.
Yule mtoto akalala. Alivyolala, alivyoshtuka, nikamchukua nikampeleka kwa mama yake. Simu iko bado mvunguni. Nikampeleka kwa mama yake. Nikamwita mtoto wangu nikamwambia njoo, naomba nitolee simu. Tukanyanyua godoro, tunatoa ile simu. Kutoa ile simu, mtoto akanambia, mama, mbona harufu kali hivyo na nimefanya usafi? Nikamwambia sijui. Akanambia hapana, labda kuna panya amekufa huku. Kuangalia hivi ni kopo la rangi. Hizi rangi nyeusi hizi limejazwa maji, alafu yale maji yanatoa harufu sijapata kuona.
Hayo maji yalikuwa ndani ya chumba, chini ya uvungu.
Yalikuwa ndani ya kopo, Chini ya mvungu.
Nani aliweka?
Hakuna. Nikamuuliza mtoto wangu, umeweka maji? Akanambia mama, hapana, mimi sijaweka maji. Kwanza mimi nashangaa kitu kama hiki. Nikajiuliza, mimi sijaifanya kazi ya rangi nikaja na kopo nyumbani. Ili kopo limetoka wapi na haya maji? Nikachukua lile kopo. Nilivyolishika tu lile kopo hivi, kona ikatetemeka yote ikafa ganzi. Nikachukua huku kuna mtaro wa kushusha maji hapo nikalitupa. Mtoto wangu akanambia, mama, endelea kumtumikia Mungu wa Nabii Joe. Ataendelea kukufunuliwa na vingine.
Ataendelea kukufunulia na vingine.
Maana nilivyochukua lile kopo kuna maji nilikuwa naye pale ndani. Nikachukua tena nikaendelea kumwaga mvunguni, nikamwambia Mungu wa baba yangu Nabii Joe, kupitia haya maji na kama kuna vingine vilivyosalia naomba vikaonekane.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa ushuhuda wa huyu mama. Wewe mama unafanya kazi ya ujenzi.
Ndio, mimi ni fundi rangi.
Unapaka rangi.
Ndio.
Na lile kopo lilolikuta chini ya uvungu ni la rangi.
Nimelikuta chini ya mvungu limejaa maji.
Ni kopo la rangi. Na yale maji yalikuwa ni machafu.
Yalikuwa ni machafu.
Yalikuwa yananuka. Maana kwamba aliyeweka hilo kopo yeye alikusudia kwamba vile yale maji yanavyonuka, vile yale maji yalivyo machafu na lile kopo ni la rangi, kazi yako ndivyo itakavyokuwa mbaya, ndivyo itakavyochafuka, ndivyo itakavyonuka. Ndio maana unaambiwa hivi, chukua vifaa vya imani, kwa maana vitendo vya neema, kwa maana kuna vitu ambavyo ndani yako vipo hauwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Hivi unajua mchawi anaweza kukuwekea hata kobe chini ya uvungu, na we kila siku una deki, unapiga deki, unatoa na kitanda, lakini huoni kobe yuko hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa yale maji ndani yake yana nguvu ya Mungu. Baba yetu ameshayaombea. Yanapoenda kule ndani, unapoenda kuyanyunyiza kule chumbani, kuna vitu utaanza kuviona ambavyo macho ya kawaida isingeweza kuona. Sasa hebu piga hesabu, huyu mama anafanya kazi ndani chini ya kitanda cha kwao nyumbani kuna kopo lina maji machafu. Nani kaweka? Hakuna anayejua. Bwana asifiwe sana. Ndivyo maisha ya watu yalivyo. Baada ya hapo mama, Mungu amefanya nini?
Kwa kweli kabla ya na hapo mchana yake simu yake ilikuwa sijaenda mahali popote. Babangu Nabii Joe wakati natoka bafuni jana, akanambia mwanangu, uko kwenye maombi ya mfungo na umejiunganisha na madhabahu yangu, sintakuacha.
Amen.
Na kweli baba hajaniacha, ndio hivyo vitu nilivyoenda kuviona.
Amen.
Baada ya kuniambia hivyo ndio hivyo vitu vikaja vikajidhihirisha.
Amen.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu wa madhabahu.
Hebu mshangilie.